Rais Samia Suluhu Hassan akiwa kwenye maadhimisho ya siku ya uhuru wa vyombo vya habari Arusha leo amesema anashangazwa na wanaandika mitandaoni au kuchora katuni wakidai yeye Rais Samia ndiye amemwambukiza makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris COVID-19, ambapo amesema yeye ni mzima na kwamba Kamala alipimwa baada ya yeye kuondoka Marekani na hakuwa na COVID-19. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Edwin.
Nimeona kwenye mitandao ya kijamii rais wenu kaenda kaonana na makamu wa rais wa Marekani. Baada ya wiki anaambiwa yule bibi yuko positive na COVID. Mimi mzima. Mtanzania kaweka kikatuni katia mshahara, unatoka kwangu unaenda kwa Kamala, kwamba mimi ndo nimempa COVID. Lakini alipimwa baada ya mimi kuondoka, yuko negative. Kaenda ziara, kurudi yuko positive. Ulizeni, mnajiandikia tu. Mie nina ngozi ngumu, andikeni. Mnaandika, andikeni. Nina ngazi ngumu, lakini tunasema la pili kwa viongozi, lilikuwa niseme hili la kudharau mila na desturi zetu. Yes, tuna mila potofu. Zipigeni kelele sana, ziandikeni, waelimisheni wananchi, ziondoke. Zile njema zisifieni, ndio mila zetu. Wakati sisi tunaponda mila zetu, jamaa zetu hawa wenzetu wanazitaka hizi hizi, lakini sio za kwao, hawawezi kufanya. Na ndio maana unakuta mtu wa watu katoka nje mzuri, mwanamke kaolewa na mwanamume wa Kiafrika, ukiwaona unasema he, lakini anafuata nini? Vipo wanavyovifuata huko, mila, desturi, way of life. Eti ndugu zangu, nazungumzia mila, desturi, way of life. Kwani uongo? Nyie mnajidharau, nyie mnajidharau.